Kona. Nimempata. Kimbia tu wewe. Wewe anakubali. Wake up mwenyewe.
Twaja download kabisa maneno. Nyote wawili. Asalamu alaikum. Vipi hali?
Vipi?
Mambo mazuri?
Salama tu.
Alhamdulillah. Wapi Parera?
Marhaba.
Mambo mazuri.
Alhamdulillah.
Hebu tupe haraka haraka tuambie kuna nini leo?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Said Ghitan Bakhresa. Mashallah, mashallah, wazee over 60 and above washafika na mashallah, angalia tumejukwata pamoja, tunkaa pamoja mashallah. Na alhamdulillah pia leo tuwashukuru waliosimamia uwanja leo wamekamilisha, ndio tunkuja leo rasmi kuja kuifungua. Kwa hivyo bwana, wazee ndio siku zote wenye baraka. Wewe wajua ngoma watoto haikeshi. Kwa hivyo ikuwa watu, kuna wazee hujua kuharibiki jambo. Kwa hivyo bwana, leo tuifungua rasmi ground yetu ya carpet.
Sasa atakufunga ama utamfunga?
Wewe ulize nyumba kobe, huyo hatoshi ndugu yangu. Mimi namtia bao bila wasiwasi wote. Hata shaka sina. Hivi alivyo, ajua wazi mimi nishamfunga. Hata game haijaanza lakini ajua wazi mimi nishamfunga. Kwa hivyo bwana, tuko tayari, timu nzuri, tunkamilika. Tutaona
Batistuta, naona Parera amejiamini, anasema atakufunga, ni kweli?
Parera ni kazi yake kuzungumza, mimi huzungumza over, sizungumzi nikianza. Yale matokeo ndo atayasikia, lakini mimi Parera yeye yani hujipa moyo. Hamna wasiwasi. Hakuna kutabiri. Mimi
Pereira tabiri. Mimi nakwambia ushindi wetu inshallah biidhnillah. Twashinda sisi. Twashinda kama 2-0.
Muislamu atabiri shekhe. Mimi sitabiri, mimi nimemwatia Mungu. Hiyo yake mimi Muislamu atabiri.
Bila maana
kabisa haifai kutabiri.
Batigol mbona mnyonge?
Unajua sijui.
Unajua Batigol hamna kunde na pojo tayari huyo.
Kwa hivyo
Anza kutetema.
Busherani bana. Parera nafikiri anajulikana, anafahamika Batigol. Ina sauti?
Ngoja, hebu Ibrahim, hebu tuangalie program. Hebu basi ndo elezee kuna nini
Kwa sasa hii ni introduction.
Basi elezea, hebu elezea basi. Elezea kuendelea nini? Hawezi.
Yes, bwana Ustadh.
Kuendelea nini?
Asalamu alaykum. Ustadh bana, leo tuna game ya over 60. Inshallah bana, huyu ni Mr. Athman ambao ni director wa museum. Director museum, na huyu bwana mwingine ni player wa kulipwa Batigol inshallah. Tumkaribisha kwa wachezaji, representative wa dola inshallah iko hapa Athmani ambao nani Hussein ambao ni wa ground committee vice chairman, na kuna officials of nini?
Okay.
Official wa ground mmoja wapo coach Ndere, mzee wetu, rafiki yetu, ndugu yetu.
Na box,
Sasa wazee wakisumbua leo tunaye pia mtu wa security coach Om inshallah Diru nani Sharif ambao representative wa dola inshallah yuko hapa.
Asalamu alaykum.
Chairman wetu bana Muhammad Darus Rashid ambaye ni member wa pia ground committee.
Tuwaite kwa pamoja tunio ndo tuihost kabisa.
Haya. Bismillah, nafikiri tutawaita tu wazee.
Okay, inshallah. Vipi hali yako? Inshallah mabruk inshallah. Umeona hii? Umeona hii? Hii ndio yenyewe. Kwa kadiri ya mambo ya pango, hebu tuambie maneno mawili matatu bwana.
Maneno mawili matatu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nafikiria hii ni game yetu ya pili baina wazee over 60 hapa na tuna furaha kwa tuendelee.
Endelea, tuendelee.
Inshallah nafikiria tuko na
Asalamu alaykum jamaa.
Basi. Salam.
Wazee wangu, mababu zangu, Waislamu wenzangu na kwa Waislamu pia wenzetu.
hoja yangu ndio imeuza huko Ulaya kote. Wallahi ilionekana picha yangu.
Ndio nakwambia lazima nije.
Tumekuja hapa kwa sababu tunaupenda mpira, tunapenda vijana, tunapenda uwanda, tunataka viwanda vyetu hivi bana viboreshwe viwe vizuri.
Wallahi. Kila mtu anambia nakuona Bushuremu.
Alhamdulillah, tulipotoka tulipofika, alhamdulillah tumeona kuna umuhimu mkubwa sana kuwaleta nyinyi wazee ambao mmecheza mpira wa kongwe. Uwanja ulikuwa hauko hivi, mwingi unajua mkoa hauko hivi, lakini tumeona kuna umuhimu kuuboresha uwanja. Mashallah, naona sura watu waliocheza mpira hata wengine hata sikupata kuwaona wengine wenu, lakini sifa zenu alhamdulillah zijulikana. Sitaki kuchukua muda mrefu, nataka kumkaribisha Mr. Athman ambaye ni director wa museum. Alimekuja na chief curator Madam Fatma, lakini tumemwacha kule kwa sababu tukupenda pendelea mwanamke afike paka huko chini. Lakini inshallah bana, tampa nafasi ya dakika 2 atabaruku na maneno na tuendelee inshallah.
Assalamu alaikum. Kwanza nachukua na nafasi hii kuwashukuru wale vijana ambao wanawakilisha Old Town katika kuangalia uwanja huu.
Na pia nawataka kuwashukuru wazee wenzangu, na kusema kweli nikiwaona nyinyi mimi mwenyewe nasikia aibu kwa sababu huyu ananijua kiwango changu cha mpira nilicheza, na coach huyu ananijua, tulikuwa Machakos pamoja tukicheza kule. Kwa hivyo lakini angalia mimi nina tumbo kubwa. Sijui
Angalia kule na yeye mashindano.
nitazaa lini.
Ule twins
Mimi nitazaa lini? Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba tuli National Museums of Kenya miaka miwili iliyopita wazee wa Old Town walikuja kwetu sisi wakasema wanataka kuwekewa turf hapa, na sisi wakati tunajenga chini huku tukasema wacha tufanye kama part of CSR, na tunafurahi kwamba wazee kama nyinyi, vijana na vijana wadogo zaidi, na wanawake na watu wote wanatumia uwanja huu. Hivi karibuni rais atakuja kufungua pale chini. Akija kufungua pale chini, kuna sehemu imetengenezwa ya kukimbia mbio. Itakuwa kuna siku ya wanawake, kuna siku ya wazee, namna hiyo. Ndio lengo na madhumuni ya kutengeza kule chini. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mrefu, nataka kuwashukuru tena nyinyi, nashukuru na wale viongozi, wale partners wote waliowasaidia Dola specifically waliowasaidia, na nimeona Dola kama mko very active, mnachezesha mpira kwa pwani mzima sasa. Kila mahali. Nafikiri bila ya nyinyi mpira kwa kidogo kwa umekufa kufa. Kwa hivyo tunafurahi tukiona katika social media huko South Coast, Likoni, sehemu ya Kwale, sehemu ya huko wapi, na nimeona pia matangazo ya Lamu pia. Kwa hivyo tunashukuru sana sana, muendelee hivi hivi, kwa sababu mpira bila sponsors ulimwengu mzima hauendi, ama sio?
kabisa utakufa.
Kwa hivyo ushikeni in the long term, miaka mitatu minne mitano, na hakika mpira wetu utabadilika. Na sisi kama National Museums of Kenya tutaendelea kuwashika mkono hao vijana wa hapa na kuhakikisha kwamba mpira hapa unaendelea na shughuli za uwanja umeboreka, na nyinyi kama vijana na officials mliofanya kazi kubwa kuhakikisha kuna sehemu tuliiacha. Wale mnacheza hapa mliona kuna sehemu tuliacha, lakini leo kumekamilika, na kwa sasa mpira utazidi kwa mtamu, na watu ambao walikuwa wanaumia pia watakuwa hataumia.
Kamilisha.
Kwa hivyo sitaki maneno mengi kuzungumza, isipokuwa narudisha wenyewe nafasi, lakini nawashukuru sana, asanteni sana.
Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Hussein Khalid. Wengi wataonana hapa kwenye ground.
Naam.
Mimi ni vice chairman wa hii ground. Wallahi ni alhamdulillah, twashukuru Mwenyezi Mungu, pia twashukuru wale wote waliotusaidia upande wao, ikiwemo Serani Sports Club akiongozwa na Alamin. Twashukuru kwa kutupatia pia kile carpet, kiongozwa pia na DG Plus, pia wametusaidia kutupatia raba. Ndio leo tukaona tumefanya maamuzi sisi kama kamati kuifungua ground kama sisi wenyewe watu ambao kwamba ni community kwa pamoja.
Madola.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa sana twatoa kwetu na kwa watu wote ambao kwamba walichangia katika mchango wao katika kuifanikisha lengo letu kama hili.
Dola.
Wallahi twashukuru sana, na tukiaona hizi sura zote za wazee wetu, kama leo uhusiani na huyu utakuwa uhusiana na huyu. Unaona wengine hatukuwaona kama mnavyosema mpira wenu, lakini sifa zimeenea ndani. Na sisi kama vijana twalichukua jukumu kutoka kwenu kwa vijana wengine ili wapate kutransform katika kiwanja kama hiki. Kwa hayo machache kisha.
Dola. Dola ni sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo sio mwanzo wala sio mwisho, tutakuwa tukiendelea inshallah. Hizi jezi tunaziweka kila baada ya mwezi tuwacheza hivi hivi, ikiwa ni hapa, ikiwa ni Serani, tutakuwa tunacheza. Namshukuru sana Abdulkadir. Abdulkadir wapi? Abdulkadir ndo alioanzilisha hii mambo ya wazee na akanipa mbuzi. Kuna mbuzi kwenu niko naye mimi shilingi 5,000. Sawa, na tulizungumza na viongozi wengine watasema wataongeza pesa, tutawaligizia tena, tutacheza, tutakula supu na nyama choma. Na yoyote hapa mwenye kusaidia mbuzi hataki pesa sisi. Wewe tulete mbuzi Serani, sema ni wale timu ya wazee. Ng'ombe mkileta pia poa. Watu wale wapige supu basi, na tuoneshe watoto kwamba sisi wazee Fanya nini? Mmeungoka marungi, unga muache, mwangalie wazee miaka 60 juu. Shukran, jazakallahu khair. Sharifu oye, dola dola kitu shwari. Dola ametuahidi kutupeleka Nairobi. Dola inshallah, fanyeni bidii, tutakwenda mdhamini atupeleke Nairobi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki kuchukua mengi, naona time zimekuwa mbaya. Kwa ufupi kabisa inshallah, mimi kama representative wa KFM ama kampuni ya Dola ama Dola Group, nachukua fursa hii tena kwa mara nyingine kuwashukuru wote ambao wamepatana na sisi, watu wa kiwanja, museum, curator wa Fort Jesus. Sisi kama Dola Group tunatoa shukrani za dhati na inshallah tutashirikiana zaidi, na hii inshallah ni mwanzo tu. Kama hii nafikiri ni second edition. First edition ilikuwa kabla Ramadhani, this is the second edition. Lakini mashallah tunashukuru ile response ambayo tumeipata kutoka kwa community and we look inshallah forward kwa more upcoming good things inshallah kutoka Dola. Shukran.
Uko juu Dola. Oe, time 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 bwana jamaa. Time usoni. Vipi?
Tena usipige tena.
Ah, ndio huyo hapo, ndio huyo hapo, ndio huyo hapo.
Mimi leo ninakuja.
Leo unjipanga vipi leo? Unjipanga vipi?
Naitikia mwito kuitwa, kujaliza hesabu.
No.
Lakini sina mazoezi, lakini ajuaye ajua, utaona hapo.
Inshallah, inshallah. Nataka kuingia mimi.
Niko na Abu Shuraim na inshallah tuko naye hapa. Hii ni timu ya wazee, bado ya mtoto. Angalia wazee wakipiga ngoma. Sisi ndio wenyewe. Sawa.
Nikiingia mimi napiga chenga.
Subutu, kuna mbele Ali Jenebi hapa Madigi, Douglas Mutua, watu wa mastaa bana.
Haya. Besti. Batistuta.
Bati God.
Tuko naye mzee wetu inshallah bana.
Kabisa kabisa. Sharifu atatupeleka Nairobi na Dola, Lamu, Kilifi, Malindi.
Inshallah. Inshallah.
Sasa Sharifu.
Inshallah Sharifu.
Utupeleke Abu Shuraim. Haya, inshallah.
Ifike mpaka Lamu.
Tutakwenda, wazee watatembea kila mali kukuza.
Time time time.
Mama apange Madigi mimi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.